Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenye kiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa katika saa hizi za asubuhi asubuhi, nikiwa pamoja nanyi katika muda huu ambao ni muda mzuri sana wa kuongelea mambo ya kwetu kabisa. Ni Kolomboka kama vile mnavyoona, mnavyosikia, mnavyojua tayari kabisa. Tumewasili mbele ya mikrofoni yetu ya Holly Official TV kabisa, tukiwa hapa ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja. Najua uko tayari mahali pote unapokuwa kabisa, na hapa tutaendelea kwa pamoja nanyi. Tulikuwa na maongezi ambayo tulikuwa tumeongelea kwa siku tatu mbili hizi ambazo tumepita hapa kuhusu wale wa opposants. Eske réellement opposants wanatusaidia nini? Ndio ilikuwa thème yetu ambayo tulikuwa tumeongelea, lakini kwa sasa thème yetu imekuwa kama vile tumeimaliza kwa leo, na tunaanza kuwaambia mambo mengine zaidi ya hayo kabisa. Ni kuwaambia tu ya kwamba kila kitu kyote kinaenda kama vile Mungu anavyotaka. Vile vile vita vimekuwa kama vile vimeshimama kabisa katika upande wote wa mapambano ngambo yote mbili, kwa sababu ya donc wa experts ambao wamewasili kabisa katika maeneo ya mapambanoni ama maeneo za vita. Kwa sasa wale ambao walikuja na MONUSCO wameanza kutumwa katika mahali walipoandaliwa kwenda. Yaani ni kusema vita vimekuwa kama vile vimeshimama mahali pote, sababu kwanza aba batu be banaitwa ba experts baanze kwanza baangalie kama eske cessez-le-feu ilipita namna gani. Kwa sasa mapambano kabisa imekuwa imeshimama kabisa, ila akukose mauaji, akukose mambo mbalimbali inayopitikana katika nyakati hizi ambayo tumekuwa kama vile kuko batu ya Kavumu balipewa avertissement ya 2 jours, bamingi balipewa avertissement kusema batoki bembiko pa pembeni ya nani ya aéroport. M23 ilikuwa inawaambia tunawapatia 2 jours mutoke hapa juu kunataka kuwa vitu vibaya. Na hapa kabisa hatujajua kabisa ni kitu gani natuma wanaambia batu batoke katika eneo ile ya aéroport, ha? Hatuyajua kabisa ni kitu gani inatuma banaambia maraba ni haiku bazalendo, maraba aba ni ba Gahoko njo baliambia batu batoke pale pembeni ya aéroport juu bitu inataka kuwa mbaya sana. Alors hatuyajua kabisa ni kitu gani, kama ni ile wanataka kubomola ile manyumba juu hatuyayua, kama banataka kufanya nini hatuyayua, sababu wameambia batu kabisa wanawapatia 2 jours, aseme vitu vinataka kuwa mbaya mwa ile eneo. Na wazalendo ambao wanakuwa Chivanga tayari wamejiandaa nao kwa mwendo wa kasi kabisa, wanajiandaa kabisa kwa yoyote kile ambacho kinaweza kikafikia. Yaani wanasema wao wako tayari kufikiwa na kila kitu chote kenye wanataka. Donc ni kusema bamejiandaa kwa mapambano makali. Pande zote mbili zinaendelea kujiandaa kwa mapambano makali. Donc ni kusema yale mapambano makali. Wamejiandaa kabisa kwa kishindo. Ile nawaambia ni ukweli ndugu zangu. Yaani ni kusema hawa wauni wamejiandaa na wazashu, watoto wa mama wao wamejiandaa. Wanasema ni lazima tuangalie aba ba experts bamalize kazi yao, batupatie suite, na kama suite itoke valable, manake ni kusema fedika. Donc ni kusema ebwane fire itawaka mpaka batu yote batasema fire hii inawaka kabisa. Unaweza ukaponde subscribe Unaweza ukaponi subscribe na kufanya share katika video zetu zote kabisa, ufanye share kabisa katika mambo yote, fanya share, na unapofanya share kabisa itakuwa vizuri. Andika commentaire yako, na unapoandika commentaire yako ni lazima kabisa uwe pamoja nasi tano juu ya tano kabisa, na hapa tutakuwa tumesoma kabisa commentaire zako vizuri sana. Unapokuwa Lubumbashi, Katanga, Kamina, Haut-Uele, kule kote tunawasalimia. Tunaambia watoto ya Haut-Uele, tunawaambia tolingi bino mingi, tolingi bino mingi. Pe topesi matondo mingi na bandeko na biso kuna na capitale, eh? Topesi matondo mingi mpona bino vraiment. Tolobi mikolo mingi tolobaka lingala yango te, mais lelo oyo tolingi tolobela ata mwa ndamba ya lingala. Na nayebi ke nazoloba lingala ya hawa na Congo Kivu eza lingala ya kine te, oyo eza lingala ya biso bato ya Kivu, bakivusien, bato ya Bukavu na Goma nde tolobaka lingala ya boye kaka. Sikoyo tolobi mpona bitumba nano bitumba ekomi na ntango ya kotemporiser, baza na kati ya temporaire, hein? Bazozela baexperts basala mosala na bango mpo bapesa bango rapport ya supervision. Donc bazokosala ba supervision kotala ndenge bitumba ezali, ba oyo mpe na ba oyo babundanaki boye, babundanaki boni, c'est ça. Donc c'est grave, hein? Donc c'est-à-dire que on a en train de superviser la cessez-le-feu, le cessez-le-feu sur les terrains. Les experts sont sur le terrain. En tout cas, hapa nikwambie kama ni vile. Donc hapa biko ku terrain, biko banaangalia ba expert, biko banaangalia eske aba balifanya crime gani ya. Donc hii vita ya leo vraiment unakutana kama mavitu vitu umoja kusa comédie umoya hivi. Mavita ya zamani hazikukuwaka hivi. Vita ya zamani ilikuwa ni kuporomoka tu, maana tuporomokane nao, tushukane nao. Mais leo papa, bitu yote inakuwa ni kuandikaka, ni kuandika mapa, ni kuandika manini, ni kuandika unajiuliza kama ni convention. C'est comme s'il y a une convention yenye iko entre gouvernement na bagaoko, hein? Njo vile mimi niko naona isikie kuwa gouvernement nayo ishauza tena ikope, puisque na Joseph Kabila alikuwaka vile kikilitumaka wanaua Mamadou Ndala ni juu Mamadou alifunga téléphone, akafunga matéléphone zote za bapiki kuvita, njo alizibula shenzi, akasema bwana mabunduki budogo tuko nabo tutabapiga. E bwana, Mamadou alifungaka njo téléphone ya basoda bote, akamwambia bokanga téléphone na bino awa kobunda nde kobundana tokobeta je mpaka basikie kya motema kuni. Alors njo Kabila akamuwaka juu ya ile luyenge alifanyaka pale, njo ilituma Mamadou Ndala nakufa ya na Bahuma. Bahuma alisemaka tutasikia byako Joseph, il faut tu maki ni ile. Alors unaona nishaanza sikia ma chaleur joto moya ya nguvu sana. Sasa mimi nasikia vita, nasikia joto kabisa, kifukutu ya mingi juu ya nini? Niko nasema Mungu wangu isikie kuwa ikope gouvernement isheuza ama bale ba UDPS nao bashauza hivyo juu babakie tu pale, vyote vinawezekana. Hatukuwa tunaya kama Kabila iko nyuma ya M23 puisque alibacombattre mu 2012, mais leo njo ye njo patron hapo. Alors tusikie shangala tena UDPS njo inakuwa patron. Mi siseme jina ya mtu, mi nasema UDPS. Tusikie shangala UDPS inakuwa njo patron tena M23 na hivyo vyote vinawezekana puisque hatucomprendre comment unaweza bembeleza mwizi munyumba yako.
Hatucomprendre koma unaweza kamata mwizi kisha unaanza mbembelea se baba kula kabgali ka kidogo utoke noko namwambia bakia pale. Donc problème inakuwaka kukinywa mutoke kutelefone vitu vinabadilika. Même Amerika iko natubouger, inatubude, inatudanganya, inatulongofya, iko natupiga, iko natulanda. Amerika iko natulanda bandugu yangu. Juu mi si comprendre. Grande puissance sa Amerika ka M23 kanaigangia. Mungu wangu. Grande puissance. Amerika iko grande puissance. Donc inaweza tu sema na vinaishia tu pale na filme inaisha. Mais kakitu sa vile M23 kenye haiko hata pays, ni bubatu tu wenye bunajitia fasi moya, bume arme bunajitia tu fasi moya na njo bunagonga kisha bunagangia Amerika. Amerika inaambia mutoke, wanasema hatutoki. Mulisikia nyi peke Corneille Nangaa sema oh, hivi vya kutuambia tutoke ni vya kuuza na franga, sha tutatoka. Injo banasemaga seme inzi kagangia ngombe na ngombe kasikia boga. Juu inzi nika kidogo mekaneza ingia ngombe mupua na ngombe naanguka chini na kufa. Kumbe akukwake pomba kwa hii dunia kabisa. Pomba ni Yesu. Ndio mwalishinda kifo na mauti. Mei bengine bote wapi hakuna pomba. Tulishelewa. Sasa tukitia macho yetu kwa Amerika, Amerika iko mukope. Amerika iko mukope. Alors Fatshi yeye namsikilia huruma sana. Niko nasikilia Tshisekedi huruma. Vraiment acha niwaambie kweli bandugu yangu. Tshisekedi iko na ile kuonesha ile volonté. Iko na volonté ya kufanya vitu vizuri, iko na volonté naye ya kukuwa président célèbre mu Afrique, lakini problème ni moya, politiki njo iko mubaya. Bosiyue ma convention interne zenye biko nazo, lakini mutusamehe, musiuishe batoto yetu kubure, bazalendo basibauwe kubure, puisque muna baficha mingi sana. Et aussi viongozi wa wazalendo mulishayua kweli yenye iko, ndio maana munashindwa kugomboa nje, mutakuwa ba esclave, mutakimbia mwele pori mwele mambala pale, mnakosa fasi yenye mtaenda ikala na muko mwinchi yenu, mtakuwa batu ya mpori hapa na muko mwinchi yenu. Aba babwana abana huruma, hii manguru hazina ta huruma kumutu. Nipeke muliona hapa ku bar Kifagio Goma bie balifanya pa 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 na bikeshia pale. Donc abana huruma, abana roho ya huruma, abana. Alors weye mwenyewe uko na yo kama sha mon frère, fais attention. Hiyo oyo eza mokili monde oyo monde arabe ile yenye nani Koffi aliimba monde arabe. Hein? Unaona hii ni monde arabe, monde arabe. Mesdames et messieurs, tunawaambia kama hein? Ah, ni Mungu tu. Sawa vile wengine wanasema sisi tumeachie Mungu. Hivi ni vya kuachia tu Mungu, hivi ndio watu wanasema. Wana vitu vikisha kushinda, ndio unasema si ni vya kuachia Mungu. Aya, Wakongomani, Tuko na problème yenye iko très sérieux kabisa mwinchi yetu. Kisha tunaambia Mungu ukitupigania. Mungu tu. Acha niwaambie bandugu yangu, hakuna Mungu mwenye atashuka mbinguni akiye kutupigania. Bongo yenu ile. Bongo. Na Yoshua aliambia Mungu, shimamisha kwanza jua mie nipigane. Mie nipigane, shimamisha jua na mwezi, mie nipigane. Jua wana wanatuzoea sana hapa Midiani, wanatuzoea sana.
Banatuvala tunakuwa balukichwa mbele ya bamidia. Sasa wewe shimamisha kwanza jua na mwezi, bisi busiku busiingie, eh? Ikue isikue busiku ni isikue mchana, tupigane kwanza. Nasikia kule ma Amerika mafasi zimwa zimwa hivi njo kuna kwa wakati yenye akukwe mchana na busiku, donc unakia kukutana masaa 5 ya busiku juu ingali inawaka. Ndio vile Yoshua aliambia Mungu aseme, shimamisha jua, shimamisha na mwezi, mie kwanza nipigane. Sasa wewe unasema Mungu shuka, shusha mkono wako, shusha, shusha majeshi yako ikwie pigane, shi tufunge mikono yetu. Ila iko maombi, tuko tunaambiana ukweli, hmm? Maombi unayombeaka mu mapambano uko nagongana kabisa mpaka adui na sentir enye unasema Mungu pewe sifa, uko natupigania. Ndio maana mimi nasema bravo kwa batoto wetu benye biko ku champ de bataille, bale Mungu bamalaika bakwe pamoja nao. Lakini sasa kuko problème juu magugu ilichangana na ngano, donc unakutana kuko bafo bazalendo biko na tracasser population juu ya kuharibisha jina mzalendo. Hapa njo kwenye problème, il faut munakuwa très vigilant. Adui iko na méthode mingi sana, donc balipanga hii vita na banajua sasa hii turu tunaenda tutaingia mu domaine zote za bongo za nini baki balingia mu domaine zote, mu domaine zote na bakajifunza ma stratégie na zingine biko banajifunza kisi biko naenda natembea biko najifunza, tufanye hivi tuharibishe hivi tu. Niliwaambiaga kama kuwake voleur mais armé mkongo, ba voleur mais armé bote balikuwa ba M23. Leo muko mnaanza biona. Niliwaambia hapa batabatemea mukinywa. Leo njo hivi tuko tunaona hapa. Asante sana, unaweza ponda subscribe yako kabisa kwa wingi na kufanya share, ili kwamba upate kupandisha sauti ya mkongomani kabisa. Ndugu zangu munaokuwa huku na huku kabisa, ni lazima sote tuwe nyuma ya Fatshi Béton ili kwamba tupate kumuinua na kuinua sauti ya mkongomani. Na wewe andika commentaire yako, umeona ae, eske hivi vita itaishaka hii ama ni maépisode na maépisode film iko inaendelea tu hii? Asante sana, Mungu.